Tulipenda wenyewe.
Acheni niwakere.
Nina asilimia nyingi sana utakuwa unamkumbuka kocha Patrick Aussems, ama wanasimba na mashabiki wa soka Tanzania bara wao walikuwa wanamuita Uchebe. Of course ni moja kati ya makocha ambao walifanya vizuri sana katika msimu wa michezo ulioweza kupita kabla ya kocha Sven ambaye kwa sasa hayupo tena katika klabu ya Simba. Sasa moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ni kwamba Patrick Aussems aliyekuwa kocha wa Simba aka Uchebe yupo tayari kuweza kurejea tena katika klabu ya Simba na kuanza kukinoa upya kikosi cha klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Sasa Patrick Aussems ameweza kusema yupo tayari kuifundisha tena klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi na kuelezea kwamba kwa kikosi cha sasa ana uwezo wa kukusanya alama 10 na kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Amesema anaweza kuwafunga Al Ahly pamoja na AS Vita kwa sababu amewajua baada ya kucheza nao mwaka 2018 na 2019. Na nani ambaye anaweza kuja kukinoa kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi? Sintofahamu hii imeendelea kubaki sana katika klabu ya Simba kwa sababu mpaka sasa haijaweza kufahamika ni nani ambaye atakuja kukinoa kikosi cha Simba. Sasa moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa na sintofahamu kwa muda mrefu sana ni kuhusiana na Ibenge. Watu wengi wanadai kwamba Ibenge anaweza kutinga moja kwa moja katika klabu ya Simba na kuanza kuinoa kama kocha mkuu ama kiongozi mkuu wa klabu hiyo. Lakini si mara ya kwanza jina la Jean Florent Ibenge kutajwa kwenye soka la Tanzania, ambapo safari hii anahusishwa kuweza kuinoa Simba baada ya kuondoka kwa kocha Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji ambaye hivi karibuni aliweza kuondoka na kisa cha kuondoka hakikuweza kuwa bayana ama hakikuweza kutajwa. Ibenge ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo na klabu ya AS Vita ya nchini humo, awali alikuwa akihusishwa sana na Yanga kabla ya ujio wa Cedric Kaze aliyeweza kuinoa timu hiyo kwa sasa na mpaka sasa anaendelea kuinoa klabu ya Yanga wazee wa Jangwani. Sasa hivi karibuni Sven aliweza kuondoka ghafla kwenye kikosi cha Simba kabla ya uongozi wa timu hiyo kutoa tamko la kuachana naye, ikiwa ni muda mchache tu baada ya kuweza kuifikisha timu hiyo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Lakini taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba Ibenge ameibua mvutano mkubwa sana ndani ya klabu hiyo kutokana na baadhi ya viongozi kumhaji, huku wengine wakimtaka kocha Rene Weiler aliyewahi kuinoa Al Ahly kuweza kutimba katika klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Lakini chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kinasema kuwa viongozi wengi wa timu hiyo mawazo yapo kwa Ibenge, hivyo kutokana na historia yake nzuri kwenye mashindano ya kimataifa ikiwemo ligi ya mabingwa Afrika ambapo Simba ameweza kutinga hatua ya makundi na kutaka kufanya ukweli awamu hii na kufanya makubwa katika hatua ya makundi, kuweza kushinda katika mapambano ambayo yameweza kusalia hapo mbeleni. Lakini kocha ambaye viongozi wanamhitaji kwa sasa ni Ibenge, kama ambavyo unajua mafanikio ya kocha huyo kwenye mashindano ya kimataifa, hivyo viongozi wanamtaka ili aweze kuja kuisaidia Simba kwenye ligi ya mabingwa katika hatua hii ya makundi, kwa sababu lengo letu ni kufanya vizuri zaidi msimu huu. Kiliweza kusema chanzo cha habari ambacho kilikuwa kikitoa habari kuhusiana na kocha Ibenge kuweza kutimba katika klabu ya Simba na kuanza kukinoa kikosi cha Simba. Ibenge ambaye ni mzaliwa wa Kinshasa DR Congo, kwa sasa ana umri wa miaka 59. Sasa watu wengi walikuwa wakizungumzia kuhusiana na dili la Ibenge kujiunga na Simba, huenda likawa mtelezo kwa uongozi wa klabu hiyo kutokana na kocha huyo siku ya Jumamosi mchana alitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam akiwa na kikosi cha DR Congo, ambapo Ibenge amekuja na kikosi hicho kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Taifa Stars utakaopigwa Januari 12 mwaka huu kwenye dimba la Benjamin Mkapa pale pale kwa Mkapa, ambapo ujio huo wa Ibenge utawapa nafasi kubwa sana Simba wekundu wa Msimbazi chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ama Mo kuweza kupambana na kumalizana naye hapa hapa bila ya kusubiri kumfuatilia huko kwao DR Congo. Sasa lakini pia tukikumbuka Sven alitaja sababu kubwa ya kuachana na timu hiyo ni kuhitaji kuwa karibu na familia yake, huku akikataa kabisa kuhusu kupata dili lingine. Jana mchana zilitoka taarifa kwamba Mbelgiji huyo amesaini mkataba wa miaka 2 kuinoa FAR Rabat inayoshiriki ligi kuu ya huko nchini Morocco. Sven anaenda kurithi mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo anayefahamika kama Abderrahim Taleb ambaye ameweza kufukuzwa kazi kutokana na matokeo mabaya ya timu hiyo Katika ligi kuu ya nchini humo wanayoshika nafasi ya 11 kati ya timu 16, ambapo katika michezo mitano waliocheza mpaka sasa wameweza kuwa nafasi ya 11 dhidi ya timu 16 katika mtanange mkubwa wa ligi ya nchini mwao. Wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja tu na huku wakitoa sare mbili na kupoteza mara mbili mfululizo, na wameweza kujikusanyia pointi 5 pekee katika mtanange mzima wa ligi yao. Sasa hiyo ni moja kati ya stori kubwa, na sintofahamu iliyobaki ni kwamba nani atakuja kukinoa kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi. Mpaka sasa imebaki sintofahamu. Mpaka sasa imebaki sintofahamu. Je, atakuja Ibenge ama atakuja Patrick Aussems? Atarejea tena katika klabu ya Simba kuweza kukinoa kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi? Na hiyo ni moja kati ya big story ambayo imekuwapo siku ya leo, siku ya jana, na inaweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na nani ambaye atakamatia kijiti cha kuweza kuinua klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali kila siku, tafadhali ungana nasi hapa hapa kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Enjoy, hii inaitwa Real Time TV.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.